Wawili wa mwanzo wakaja wakasema kuna kesi ya mabango
Kutoka wapi vijana?
kutoka manispaa.
Walijitambulisha wametoka manispaa. Okay.
Walitambulisha kwamba wametoka manispaa. Kwa hiyo wakaniambia wamekuja kupima mabango. Nikawaambia mabango mbona muda mrefu sana, mbona hatujawahi kusikia masuala ya mabango, imekuwa kuwaje?
Na hapo biashara ina miaka mingapi hapo?
Biashara ina kama miaka 4.
Okay.
Yes.
Je, kutana na issue ya mabango.
Sijawahi kusikia kabisa kusikia.
Na yeye pale juu umejiandikia zako libango la watu bwana stationery, watu waje kuprint, waje kuphotocopy, si ndio?
Nimejiandikia Jerome. Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Aha.
Na pia nimeandika pale reliable, kwa mtumishi reliable service.
Okay.
Na hakuna shida yoyote. Lakini wale vijana walivyokuja wakaniambia tumekuja kupima mabango. Nikawaambia sawa, umekuja kupima mabango. Sawa, nikawaambia haya mabango haya yana, mbona sijawahi kusikia hata kidogo kuhusiana na masuala ya mabango? Wakaniambia sisi tumeagizwa kutoka mamlaka ya mapato ya manispaa. Nikawaambia basi, nikawa ni magoma goma pale, baadaye nikawaruhusu, nikawaambia basi pimeni. Wakapima mabango. Baada ya wiki moja kupita, akaja tena kijana mwingine mmoja ambaye alikuwa na karatasi ambayo iliyoainishwa tozo.
Aha.
Basi nikaichukua ile karatasi nikaisoma, ambayo nimekuja nayo hii hapa. Nasoma tu sehemu za muhimu. Anasema kwamba kifungu namba 23 cha sheria ya fedha 2023 kimetoa mamlaka za serikali za mtaa kukusanya ada ya matangazo ambayo awali ilikuwa chini ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Halafu unatakiwa kwa hati hii ya madai ulipe ada kwa ajili ya tangazo lako lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo ada yake ni shilingi 776,160.
Sawa. Kwa hiyo ufafanuzi uliopata 700,000, umeambiwa ulipe shilingi 700,000 kwa mwaka.
Ndio. 776,160.
776,160. Da, hivi 160 wanapeleka gapi? Serikali kwa watu wakadiria. Anyways, aha, sasa wewe kwa ufafanuzi uliopata bango lako imekuwaje ukakadiriwa kwamba ulipe shilingi 700,000?
Ndio. Ndio. Kwa vipimo ambavyo walivyovipima.
Okay.
Yes.
Vipimo vya ukubwa wa bango ambavyo uliambiwa labda lina square mita ngapi?
Yes. Kwa sababu wamepima maeneo tofauti tofauti, kwa sababu nilichora kwa kuandika maeneo tofauti tofauti.
Kwenye karatasi wamekuainishia?
Wameniainishia.
Ah, okay.
Yes. Yako hapa nyuma hapa.
Aha. Okay.
Kwa hiyo anakuambia kwamba kuna bango moja hapa ambalo linalipwa shilingi 346,000. Hiyo ni bango la kwanza ambalo square mita zake hapo ameandika kwa Kiingereza hapo.
Iko wapi? Iko wapi?
Hii hapo.
Unajua mambo ya shule kuna tuliotumwa na vijiji hapa.
Ndio.
Square meter, one piece of course. Na hili ni tatizo inabidi andika kwa Kiswahili kwa kweli. Hapa hata kwa square meter wameandika katika mifumo ambayo sio Kiingereza kile cha pale shule ya nani ya diwani wetu Urio, shule ambayo tumesoma sisi. Lakini kwa ulivyoelekezwa imeandikwa kitaalamu kama wazee wa sheria.
Ndio.
Hapa square meter iko wapi? Umeambia. Kwa kweli inatafutwa na torch.
Square meter.
Of course. Kwa hiyo hii ni size, hii ni quantity, QNTY. Of course imeandikwa hivyo QNTY, rate na amount. Tuko na Eric. Eric ni mtaalamu hapa. Eric ni mtaalamu wa mabango. Yaani Eric ni mtengenezaji mabango. Unaweza ukajaribu kung'amua chochote? Au mwenyewe mgeni wa maeneo?
Hapana, kung'amua in such siwezi, lakini naweza kueleza tu kwa kifupi.
We mwenyewe hapo huwezi ukaelewa. Sasa kama haujui kwamba tatizo linaanzia hapo, unampelekea mtu kama huyu ambaye